Leo hii tumekuja rasmi kuchukua fomu katika Tume ya Uchaguzi Zanzibar, na nikiwa mimi kama mwakilishi mtarajiwa baada ya kupata uteuzi kutoka katika Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, na tunasema kwamba kauli mbiu yangu ni kwamba tumaini jipya, maendeleo kwa wote, na kila sauti itasikilizwa. Na kauli mbiu hii ina maana kwamba tumaini jipya kwa sababu wananchi wa Kijini wana matumaini mengi, na matumaini yao makubwa walinionyesha wakati wa kupiga kura zile za maoni, kwa sababu walinipigia kura nyingi za kishindo na nikashinda vizuri. Baada ya chama kuniteua kama mgombea rasmi, maanake nitakwenda kuliwakilisha jimbo la Kijini. Kwa hiyo jimbo la Kijini lile litakuwa lina wananchi ambao wapo katika vyama tofauti ikiwemo Chama cha Mapinduzi na vyama vingine, lakini mimi nitakwenda kuwawakilisha kwa vyama vyote na nitawaletea maendeleo kwa jimbo zima. Lakini kila sauti inasikilizwa, nitakuwa mwakilishi wa changamoto, nitakwenda kuwa sauti yao, lakini pia nitakwenda kuwa daraja lao kutoka kwao kuelekea serikali kuu, ili kwa pamoja tuiweze kujenga Kijini yetu. Lakini pia nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kukishukuru sana chama changu cha Mapinduzi, kuanzia mwenyekiti wake Dr. Samia Suluhu Hassan, makamu mwenyekiti Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini viongozi wote kwa ngazi zote kuanzia ngazi ya tawi, jimbo, wadi, wilaya, mkoa hadi taifa, kwa kuona kwamba kuna haja na hoja ya kuniteua rasmi kuwa kama mgombea wa uwakilishi katika nafasi hii. Hili kwangu ni heshima kubwa, nashukuru sana na nawaahidi kwamba uteuzi wao waliolifanya kunishusha mimi kwenda kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi sitawaangusha. Lakini pia nawashukuru wananchi wote wa Kijini kupitia mkutano mkuu ambao walinichagua kwa nguvu kwenda kuiwakilisha Kijini yetu. Niambie tu kwamba Kijini hakuna tena makundi, na katika ushahidi wa hili kwamba tumewaona wale ambao wote tulikuwa tukigombea pamoja katika nafasi mbalimbali wamekuja kuungana na sisi katika hili kuonesha kwamba tumeshavunja makundi na sasa hivi kundi letu ni moja tu, ni kundi la Chama cha Mapinduzi la kushirikiana kwenda kukiletea Chama cha Mapinduzi ushindi mkubwa.